Usafi ni halali yetu, kuwa wasafi. Kuwa wasafi ni halali yetu. Kiukweli nimefarijika sana baada ya kupata mwaliko na kupata nafasi ya kuwa baadhi ya vijana ambao wataungana na vijana wengine kuhamasisha na kuambia vijana wenzetu ambao wako mtaani kuhusu usafi hapa jijini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Nimefurahi sana, naamini kuna vijana wengi, jopo la vijana wengi wananifuatilia. Ni jukumu langu kuwahamasisha kuhusiana na swala la usafi, lakini pia kama alivyosema balozi mwenzangu hapa Bwana Alikiba kwamba usafi ni haki yako ya msingi, na tumekuwa tukifundishwa kuhusu usafi tangu tuko shule huko. Ni swala kujivunia kwa kweli, lakini pia ningependa tu kuongezea pale ambapo ameishia balozi mwenzangu kwamba usafi sio lazima mtu akulazimishe kwamba ukitupa babrish, ukitupa ganda upelekwe polisi. No, hapana. Ukipendeza tu hii inapendeza. Sio lazima ushurutishwe. So ni jukumu lako kuhakikisha kwamba unafanya usafi, unahakikisha kwamba unalinda mazingira salama na safi. Na mimi itakuwa ni future kwa vijana wengine wengi. Sisi ambao kwa namna moja ama nyingine au yeyote ambayo yuko hapa ndani ashai kusafiri kwenda nchi za nje, of course ukiniuliza mimi mji gani ni bora kwako, nitakwambia Sydney, Australia, kwa sababu Australia unatembea mjini unakuta kuna miti mingi, lakini ukifika jioni huoni majani, unajiuliza haya majani yamedondoka saa ngapi? Huoni takataka. So Sydney ni kati ya miji ambayo naiadmire na natamani kuna Dar es Salaam ya Bwana Amos Makalla na ya Rais Samia Hassan Suluhu inakuwa kama Sydney, Australia. Inshallah kila kitu kinawezekana. Lakini pia kwa kuongezea tu, ningependa kurudia kuwahimiza tena vijana wenzangu kwamba usafi ni swala letu la msingi, na I'm so proud to be part of it, kuwa ni kati ya vijana ambao wanahimiza usafi. Usafi ni haki yetu ya kimsingi. Nisingependa kuzungumza sana, niwashukuru watu wote ambao wako hapa, viongozi wa dini, lakini nikiishia tu kwenye mkuu wa mkoa nitakuwa kama nimeishia katikati. Kuna wakuu wa wilaya pia ambao kwa mapenzi ya rais wetu Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu ametubariki. Akina singependa kutaja majina, lakini wakuu wa wilaya wote nawaheshimu sana, naamini mnafanya Dar es Salaam, tutashirikiana kwa pamoja kufanya Dar es Salaam inakuwa ni ng'aavu. Lakini pia mamea wa kila jiji, umeona bwana makatibu tarafa na kila kiongozi ambaye anahusika na Dar es Salaam. Naamini hili ni jukumu letu, sio jukumu la Mama Samia peke yake, sio jukumu la Bwana Amos Makalla, ni jukumu la wana Dar es Salaam wote kuifanya Dar es Salaam inakuwa safi, kwa sababu Dar es Salaam ikianza kuwa safi, basi Mbeya, Mtwara, Arusha, Bukoba na mikoa yote itakuwa safi kabisa. Singependa kuchukua muda mwingi kuwachosha, niwashukuru sana kwa kutokea hapa, na mimi nafurahi kwa kupata nafasi hii kuwa kati ya vijana ambao wanashiriki kampeni ya kuifanya Dar es Salaam inakuwa safi. Thank you so much.
Na imani kila binadamu aliyekamilika kichwani mzima, Mwenyezi Mungu amemjalia afya, hata wasiowajalia afya, lakini cha kwanza kabisa priority katika mwili wa binadamu ni usafi. Usipofanya hivyo utaonekana tofauti na watakuuliza watu. Utamu attract mtu yoyote ambaye anapenda usafi. Lazima utakuwa tofauti na wengine. Mimi nimeguswa sana na nampongeza sana mkuu wa mkoa kwa hii kampeni ambayo amejali kwanza jamii. Hii inajali jamii, licha tu ya kujali na kukumbusha, kwa sababu tumekuwa tukiona kabisa wazazi wetu wakitutendea mazuri, wakituandaa, wakituchana nywele, wakitupeleka mashuleni. La msingi la kwanza kabisa unalofundishwa ukiwa shuleni, unakuja na fagio, usafi. Yaani shule ilifundisha vitu vingi sana, lakini sisemi kwamba walifeli katika upande mmoja. Nilitamani hata leo nimepata kuzungumza mawili matatu na mheshimiwa mkuu wa mkoa. Tulifundishwa kuhusu uraia.
Uraia, somo la uraia shuleni, tukaweza kujitambua, ukajua haki zako wewe kama raia. Lakini somo la uzalendo lingekuwepo toka sisi tunafundishwa mashuleni, hizi kampeni zisingekuwepo leo, kwa sababu ingekuwa ndani yetu, tungekuwa tunaona kabisa kwamba ni lazima ninapolala, ninapoishi katika mkoa wangu, ningetamani uwe msafi kama mikoa ya nchi zingine tunazoziona huko nje. Sielewi ni njia gani walitumia wenzetu huko nje, lakini kiukweli inahamasisha sana. Hata wewe mwenyewe ukitembea unasikia aibu, nafsi yako inakusuta. Hata kama ulikuwa unakula gamu, bablish, bigiji, unatafuta sehemu ya kuiweka, ganda lake nitatupa wapi? Au utatia hata mfukoni. Kiukweli nimeguswa sana mimi balozi, lakini ningependa niwawakilishe mabalozi wenzangu ambao ni wananchi wanaoishi katika mkoa wa Dar es Salaam. Wewe pia ni balozi, ningependa na kuomba sana sana tena, usafi ni haki yako kuwa msafi. Usafi ni lazima, la sivyo hutakuwa binadamu uliokamilika. Watu ambao wana upungufu wa akili, akiwa mchafu hatojajiwa. Hauwezi kumjaji mtu mwenye upungufu wa akili kichwani, lakini ili uweze kukamilika na kuheshimika lazima uwe msafi. Mimi nawaomba sana sisi wote wakazi wa Dar es Salaam, hata wanaokuja Dar es Salaam, ikiwezekana Tanzania kwa ujumla, jamani, tunahitaji Dar es Salaam ya Mheshimiwa Makalla ambayo tunataka kuianzisha sisi wote. Mimi nimesema ni balozi, lakini natamani na wewe pia uwe balozi, na kuomba sana, siwezi fanya peke yangu, tu encourage na wengine ambao utakayemuona anadondosha. Mimi naomba mheshimiwa, labda kama kungekuwa na uwezo wa kushtakiana yoyote ambaye ameangusha uchafu, mtu apelekwe, kwa sababu ni haki yako kutetea mazingira, kutetea nchi yako, kutetea mkoa wako, kutetea maeneo na ambayo unaishi yasichafuliwe. Kiukweli niko pamoja na imani kila binadamu aliyekamilika kichwani, mzima, Mwenyezi Mungu amemjalia afya, hata wasiowajalia afya, lakini cha kwanza kabisa priority katika mwili wa binadamu ni usafi. Usipofanya hivyo utaonekana tofauti na watakuuliza watu. Utamu attract mtu yoyote ambaye anapenda usafi. Lazima utakuwa tofauti na wengine. Mimi nimeguswa sana na nampongeza sana mkuu wa mkoa kwa hii kampeni ambayo amejali kwanza jamii. Hii inajali jamii, licha tu ya kujali na kukumbusha, kwa sababu tumekuwa tukiona kabisa wazazi wetu wakitutendea mazuri, wakituandaa, wakituchana nywele, wakitupeleka mashuleni. La msingi la kwanza kabisa unalofundishwa ukiwa